Takwimu za idara ya trafiki hapa Nairobi zaarifu kwamba visa vipatavyo 350 huripotiwa kila siku vya watu wanaokosa kufuata sheria za barabarani. Leo hii nitaangazia baadhi ya sheria hizo zikiwemo matumizi ya alama za barabarani, matumizi ya madaraja kwa wanaotembea kwa miguu na hata matumizi ya vivuko milia. Huwa ni matumaini ya kila mmoja kusafiri na kufika anakokwenda salama salmini, lakini kwa wengi safari yao huwa haikamiliki pale wanapopata ajali, ajali ambazo husababishwa na kosa lao au kwa kosa la mwingine aliyekosa kuzingatia sheria na kanuni za barabarani. Runinga ya Ebru ilikita kambi katikati mwa jiji la Nairobi ili kubaini iwapo sheria mpya za trafiki zinatiliwa maanani au zinapuuzwa. Hiki ni kivukio milia na ishara hii inaonyesha kuwa waendesha magari au pikipiki wanapofika hapa wanastahili kuenda taratibu ili kuruhusu wanaotembea kwa miguu kupita. La kusikitisha ni kuwa baadhi yao wanapofika hapa wanapiga honi na hata kuwashtua wanaotembea kwa miguu. Kwa mujibu wa baadhi ya Wakenya, wao hupata matatizo wanapotumia vivuko milia.
Especially those with the small cars, eh? Not matatus. But matatus don't give you that chance to close. But for personal cars, some do.
Especially River Road, kwenye River Road zebra crossing ni kama tu kitu ya kawaida. So mwenye gari anakuja tu ana assume wewe unajua, saa zingine indicate we anakuja tu and then you can be hit, unaweza pigwa na unaweza gongwa na gari.
Kwa upande mwingine, kuna baadhi ya watumiaji barabara ambao hawajui ishara za barabarani. The meaning of that sign there, that blue sign there.
Which one? That's
Do you know what it means? That signpost.
signpost.
Yeah.
I guess it's a child crossing with an adult.
Yeah, an adult holding a child's hand. Do you know what it means?
Yeah. Yes, I think at times you find you should give way for. I think you should give way for those who are harming child. I don't know.
Hali siyo tofauti katika maeneo yenye taa za trafiki. Mara nyingi wengi wa wanaovuka barabara hawazingatii taa zinavyowaka.
Wapi bwana, lugha ya humuhumu mtaa.
Kwa mujibu wa Edward Mwamburi, mkuu wa trafiki katika kaunti ya Nairobi, mapuuza ya watumiaji wengi wa barabara yamesababisha ajali nyingi.
We really had a difficult time sometimes back on the response on using the footbridges that were provided. But the moment we started arresting those who are crossing under those very footbridges, we saw an uptake of the uses of the crossings.
Vilevile matumizi ya madaraja haya yamepewa mgongo kupindukia. Siku hizi limekuwa jambo la kawaida kwa Wakenya kupita chini ya madaraja haya.
Then serious accidents, we had a total of 266 up to March, and the victims are in the region of 413, just from January up to the end of March.
The reason as to why I've chosen to use this footbridge, it is because it is a bit safe. Because when we are using the zebra crossing, so sometimes we had some accidents because some drivers are not responsible. So I just decided to use this because it is a bit safer. And also you see when we have bad weathers, it is just favoring us.
Ni tunashangaa wakati umewekewa kivukio cha miguu kwa barabara, alafu unaamua kupitia chini ya kivukio cha barabara, na inakubidi ukimbie wakati unavuka pale na magari yanakuja kwa kasi.
Inakadiriwa kuwa watu wapatao 3,000 hupoteza maisha yao kila mwaka kutokana na ajali za barabarani. Hii ni chemsha bongo kwa kila mmoja wetu kuwa makini kila anapotembea barabarani.